Hongereni sana. Lakini Waswahili wanasema barabara ndefu haikosi kona. Ndio maana tumeambiwa huko kuna mabalozi wanaoongezeka bila kibali. Mtasimamia maelekezo tuliyowapatia. Lazima sheria, kanuni na taratibu zisimamiwe. Mimi naomba niwaambie ndugu zangu, kiongozi anataka uongozi, mtu yeyote mwanachama anataka uongozi ambaye hajiamini katika nafasi yake anayoiomba, huyo hafai kuwa kiongozi. Wewe unasema sasa hawa mimi siwataki na wataka huyo hawa. Wewe una sifa? Hawa unapata uongozi unasema hawa wangu na hawa sio wangu. Una sifa? Hapana. Pana kitu, pana namna. Kiongozi akiwa kiongozi wote ni wako. Mwanamke ni wako, mwanaume ni wako, mnene ni wako, mfupi ni wako, mrefu ni wako, mfupi ni wako, mweupe ni wako, mweusi ni wako, kijana ni wako, mzee ni wako. Kwa nini ugawe? Haya, tumekuwa na mabalozi kwenye vitu wetu wa mashina 89, leo 100 na ngapi? Ni hofu za uchaguzi. Hatuzikubali. Hatuzikubali. Mmetusumbua kidogo Hana kwenye jumuiya ya vijana. Mmetusumbua sana Hana. Alafu najisikia vibaya wilaya ambayo nimeiongoza mimi. Alafu naita makando kando. Kila tukifuatilia. Mmetusumbua kidogo Hana. Lakini naamini sasa tutaenda vizuri. Tutakwenda vizuri. Naomba tuende vizuri. Mwenyekiti wa wilaya ya Babati, una changamoto kubwa sana wewe ya makundi. Wilaya yako inatutesa kidogo. Umesema hapa tuko vizuri, lakini sisi ambao tunamulika huko juu bado hamjakaa vizuri. Babati mjini kuna shida. Kuna shida sana. Mwenyekiti, una kazi. Wote ni wako. Waunganishe wote. Wote wawe wako, waongoze vizuri. Tunafahamu wote. Kuna kundi la mbunge Gekul, kuna kundi la DC wa Kigoma. Wote waunganishe pamoja. Usiseme huyu sio wangu. Wote wawe wako. CCM oye! Oye! Mnanielewa jamani? Tusaidiane kuiweka Babati mjini vizuri. Katika rekodi zetu Manyara, Babati mjini inatusumbua. Mimi ni kiongozi wenu, nawaambia bila kumeng'enya kuwa mnatusumbua Babati mjini. Mama, umepewa dhamana hii. Mama, we ni mlezi wa wote. Kuna mtu alishakata mkono wake kwa mtoto kumnyea? Hapana. Naomba usikate mkono wako. Kaeni pamoja, makundi yale ya yule na ya yule yaweke pamoja. Yaishe, Babati iende mbele. Babati iende mbele. Makundi haya yaishe, tusubiri 2025. Kama nilivyosema, aliyetoa uongozi ni Mungu. Babati imesumbua kwa sababu ya makundi. Umepewa dhamana hii na bahati nzuri una uzoefu. Naomba kote usimame vizuri kwenye chama na jumuiya zako zote, mpaka mkafikia kutaka kupigana ngumi. Babati nini? Tukasema tuchunguze chunguze kule, tukapata sababu. Naomba ngumi tena zisirudie. Naomba sasa vikao vyako tutakavyoviongoza vyote viwe vya amani. Mama oye! Oye! Eliza oye! Oye! Vikao viende vizuri. Hakikisheni makundi yote, nyie mliopata uongozi mnaondoa makundi. Sifa nzuri ya mwana CCM ni kuunganisha wanachama. Ndio sifa nzuri ya mwana CCM na hasa kiongozi. Kiongozi ambaye anakuwa ni chanzo cha mpasuko, huyo hana sifa ya kuwa kiongozi. Ondoweni makundi. Ondoweni makundi ndani ya mkoa. Ondoweni makundi kwenye jumuiya zote. Ondoweni makundi ndani ya chama.
Anayetaka kumchafua mwingine ili yeye baadaye afanikiwe hana sifa ya kuwa kiongozi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ninawaomba sana Manyara, tuungane pamoja. Tuungane pamoja. Makundi ni shida. Simanjiro inatusumbua na umimi. Ni umimi tu. Umimi, umimi, umimi. Ni mimi, ni mimi, ni mimi. Sio sisi. Viongozi mliopewa dhamana mko hapa na wengine hawako hapa. Twendeni tukaiweke Simanjiro vizuri. Tukauondoe umimi. Tukauondoe umimi. Tuweke maslahi ya chama mbele. Simanjiro anatutesa sana na umimi. Naomba tukasafishe Simanjiro. Tuondoe umimi, tutangulize maslahi ya chama mbele. Sisi wana Manyara tuna jukumu kubwa sana la kumpa raha mwenyekiti na rais wetu Samia Suluhu Hassan. Ni sisi wana Manyara, si ndio jamani? Lakini tusikia huku kuna umimi, huku kuna kundi la fulani, huku mimi simtaki huyu, mimi huku namtaka, mimi ndio nani? Hapana. Tukaungane pamoja. Maslahi ya chama ndio yatangulie mbele. Chama hiki ni tajiri sana. Chama hiki kina watu wengi sana. Mmeshuhudia katika chaguzi hizi. Si mmeona? Si mmeona jamani? Sasa hiki chama ni kidogo? Sio kidogo. Wagombea wamekuwa ni wengi katika ngazi zote tangu tumeanza mchakato wa uongozi ya uchaguzi. Sasa hii ni dalili kwamba hiki chama kina hazina kubwa. Juzi mmeona waliogombea ubunge wa bunge la Afrika Mashariki, tulikuwa na wagombea 179 na karibu wote walikuwa wana sifa, ila nafasi ni nini? Ni chache. Ni hivyo hivyo hata katika chama, wagombea ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kwa nini tuendekeze umimi? Kwa nini tuweke makundi? Huyu ni wangu na huyu sio wangu. Kwa nini? Tubadilike. Simanjiro anatutesa sana kwa umimi. Babati mjini anatutesa sana kwa makundi. Makundi inatesa sana. Hanang ilikuwa ni tatizo la uongozi. Wala ilikuwa haina shida Hanang, ilikuwa ni uongozi tu. Basi tunawafahamu. Si kama tumepewa dhamana ili tufanye kazi, tunaomba tukafanye kazi. Lakini lingine, watendaji mnaoletewa wapeni ushirikiano. Mtendaji huyu simtaki, huyu simtaki, huyu simtaki. Imetoka wapi? Mtendaji aliyopo tumpe nini? Ushirikiano. Ushirikiano, afanye kazi. Kwa sababu sisi tukishaletewa malalamiko, mtendaji huyu simtaki, huwa tunafanya uchunguzi. Tukijiridhisha kwamba hili lingine ni jungu, tunamwacha mtendaji anaendelea. Kwa sababu mtendaji naye kumbuka, ana familia, ana mke, ana mume. Naye ni binadamu mwenye nyama na damu na roho. Uongo kweli? Kweli. Kwa hiyo hata watendaji tunapowaletea wana Manyara tuwapokee vizuri, tufanye nao kazi, na wenyewe ni binadamu. Ukianza kumnanii naye hajisikii vizuri. Si tukichunguza tukaona wewe ndio una shida, basi tunaacha. Leo tumeletewa katibu wa vijana wa mkoa.
Yuko wapi eti? Kizigo.
Kizigo huyu kwa wilayani kaja kwa promotion hapa. Na mwingine tumempeleka wapi? Mwanza. Ni kwa sababu ya shida iliyotokea kwa yule wa Mwanza, ndio maana huyu anakwenda wapi? Mwanza. Tumejiridhisha. Ninaomba tufanye kazi vizuri na watendaji. Lakini lingine, jukumu letu tulionao sisi tulioko hapa na ambao hawapo, Naomba niwaulize wengine wote 20 na 25 nakwenda na Samia. Manyara mnasemaje?
Samia.
Mko tayari kwenda na Samia?
Samia oye! Samia oye! Kina mama tusilale. Lale lale, kina mama tusilale, bado mapambano na sisi hatulali. Lali lali, na sisi hatulali, bado mapambano.
Hii inaitwa surprise.
Pale Dodoma. Samia na umoja. Samia na umoja.
Mimi niko barabarani.
Karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu, karibu. Karibu.
Mama na umoja.